Dini yetu ya Kiuislamu la hirmana fihi, hakuna dini haifai, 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 kila kitu hakifai, la. Lakini iliyoko katika Uislamu, wacha hili, fanya hili. Hata katika mambo ya kitabia, hata katika mambo ya kiada na desturi, ikiwa kulikuwa kuna ada mbaya ilibadilishwa ikawekwa ada nzuri. Ikiwa kulikuwa kuna tabia mbaya ikabadilishwa ikawekwa tabia nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allah al-Islam. Mungu alipochagua Uislamu ni dini, kisha akatwambia fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kuna maumbile Mungu ashatuumba. Mungu ajua sisi ni lazima tufurahi, ajua ni lazima tuhuzunike, ajua ni lazima tupende, ajua lazima tuchukie, ajua lazima tuwe na hili tulale, ajua lazima tuamke, ajua lazima tule, ajua lazima tutashikwa na njaa. Kila kitu hakutuachia tu hivi. Haya, angalieni nyinyi, maadamu kile kitu kina moja katika mawili. Mambo tuyafanyao ni aina tatu, hayatoki katika haya aina tatu. Ima lile jambo litakuwa ni lenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tushaelezewa na sharia. Ama lile jambo la fungamana na kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu na dini yake, tushaelezewa katika sharia. Ama ni jambo la kitabia, halikukurubishi kwa Mungu, halikuweki mbali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antum adra biadhwaqi dunyakum, nyinyi wenyewe mwajua testi ya dunia yenu. Mambo mengine ya kidunia dunia nyinyi mwenyewe mwajua testi. Niwape mfano, sisi hapa leo tumekuja kuswali Juma, kila mmoja amevaa alichokivaa. Ima pengine amevaa hajui kamwe amevaa. Mbona umevaa fulana hii? Fulana gani? Akawaiangalia, kumbe hata hajui amevaa fulana gani. Lakini wengi wetu mtu amekusudia. Kwa sababu gani? Huyu testi yake yampa, mimi nataka mvae green, ni testi yake. Mimi nataka mvae blue, ni testi yake. Mimi nataka mvae nyeupe, ni testi yake. Je, hii rangi ina mafungamano na kuwa ukivaa rangi hii utakuwa karibu zaidi na Mungu, ukivaa rangi hii utakuwa mbali na Mungu? La, ila kwa yule atakayekuvaa kitu ambacho kwamba kimependekezwa na sharia. Kwa mfano, siku ya Ijumaa ni uzuri watu kuvaa nguo nyeupe, nguo nyeupe, kanzu nyeupe, shati leupe, ni tracksuit nyeupe, almuhimu cheupe, kwa ajili ya kufuata sunna, huyo atapata thawabu. Lakini la mujarradi ya nguo kama nguo, hakuna nguo hii ya kukurubisha kwa Mungu na nguo hii ya kuweka mbali kwa Mungu, ila kwa malengo. Malengo ndio yatatofautisha. Sasa mmevaa kuwaonesha watu kwamba wacheni kuvaa mitumba, angalia kitu ni hichi baba, original. Sasa wewe ifakhirisha na jambo ambalo kwamba si la fakhri. Kwa hiyo katika dini kuna mambo ukiyafanya ya kuweka karibu na Mwenyezi Mungu, ukiyafanya ya kuepusha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutahadharisha nayo. Ndugu zangu, hakuna mada yoyote, hakuna maelezo yoyote, hakuna subject yoyote, hakuna topic yoyote, hakuna maudhui yoyote ila utapata maoni ya kibinadamu wa kawaida hayana value, hayana kima. Hatutakiwi sisi katika maisha yetu tuende kwa maoni ambayo ni ya mtu wa kibinafsi. Lazima yale maoni tuyaambatishe sharia, nayo yazungumzia nini, sharia yaelezea kitu gani, sharia imeligusia hili kwa namna gani.